Asante sana Esther Amandus Zelamula. Mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Karibu sasa katika habari za michezo na burudani, nikupeleke viwanjani tuone yapi ambao tumekuletea kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Saidi Makala. Karibu sana, na tunaambiwa kuelekea mashindano ya Masoko Cup 2023 yanayotarajiwa kuanza Juni mosi mwaka huu, yani Alhamisi ijayo. Chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam kimeweka hadharani ratiba rasmi za kuanza kwa mechi kati ya timu shiriki, ambapo mtanange wa kwanza utafanyika uwanja wa Bandari kati ya Mkumbi Mchikichini FC na Ilala Market FC. Tupate taarifa kwa kina.
Ratiba hiyo rasmi imewekwa hadharani na katibu wa mashindano wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam DRFA Daudi Kanuti, ambapo amesema hatua hiyo itaiwezesha timu shiriki kukamilisha maandalizi na kuhakikisha zinaweka mikakati ya kupata ushindi dhidi ya wapinzani.
Ya wito ni kwa wale ambao hawajapata ratiba wafike ofisini wachukue ratiba, lakini pia wanaweza kuwasiliana na timu za wenzao za jirani kwa sababu kuna wengine hizi ziko kwenye mitandao. Kwa hiyo wanaweza wakafanya mawasiliano na wenzao ambao wameshafika kwenye mitandao na wakawasaidia.
Baada ya kupata tangazo hilo, wawakilishi wa timu zilizoshiriki kwa upande wa wawakilishi wa masoko wamejitokeza kuchukua nakala za ratiba kwa ajili ya rejea.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ratiba inaonyesha tutakuwa tunacheza mechi na majirani zetu Mkumbi Market tarehe 7 mwezi wa 6, ambao Mkumbi Market wanapatikana jirani kabisa katika soko la Mchikichini. Tunatarajia mechi itakuwa ni nzuri sana kwa sababu ni majirani ambao tunafahamiana.
Timu ambayo tutacheza nao tarehe 2 ni timu ya Mabibo Market. Hii mechi itakuwa nzuri kwa sababu sote majirani tunafahamiana vizuri tu na tunaamini fair play itatumika kwa sababu hata wao walipenda waanze na sie tumeipokea mechi vizuri tu. Kwa hiyo tumejipanga kifupi, yani tumejipanga kucheza nao, na tarehe 2 tunaahidi watu wote wa sokoni wafike kwa wingi pale uwanja wa Kinesi kwa ajili ya kusupport timu yao ya.
Wangu mkubwa, napenda sana kwa mashabiki na masoko yote ambao wameshiriki waje Bandari siku ya ufunguzi, waangalie mashindano yatakuweje na ajue nani anakutana na nani siku akikutana uwanjani.
Juma Mohamedi, Channel 10.
Sawa. Zaidi ya wanariadha 1400 kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa na maeneo mbalimbali nchini wanatarajiwa kushiriki katika michuano ya riadha ya Transat Lake Victoria Marathon msimu wa tatu yatakayofanyika Julai 2 mwaka huu jijini Mwanza. Henry Kavirondo anaarifu zaidi.
Mratibu wa michuano hiyo Halima Chake akiwa kwenye uzinduzi wa msimu wa tatu wa mbio hizo uliofanyika katika uwanja wa Yacht Club Mwanza, amesema tayari taratibu zote za maandalizi zimeshakamilika. Kwa mujibu wa mratibu huyo, kutakuwa na mashindano ya kilomita 2.5 kwa watoto chini ya umri wa miaka 10, kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 2.1.
Zaidi kwa msimu huu wa tatu tunatarajia kuchangia gharama za matibabu kwa watoto wenye saratani katika hospitali ya Bugando. Tungependa pia kuwashukuru kampuni ya Sandvik Mining kwa kusajili kwa awamu ya tatu kama kampuni chini ya kategori ya Corporate Run.
Katibu tawala msaidizi wa mkoa wa Mwanza upande wa uwekezaji na biashara Patrick Karangwa ameushukuru uongozi wa Lake Victoria Marathon kwa kuandaa mbio hizo.
Lake Victoria Marathon imekuwa muhimili mkubwa katika hili. Tunawapongeza sana na kuahidi kuendelea kutoa ushirikiano wa kila namna ili kuhakikisha kwamba mbio hizi zinafanyika kwa mafanikio makubwa.
Wadau wote walio Mwanza, serikali iliyopo Mwanza ni sehemu kikubwa sana, sana kwa kufaulu kwetu. Kwa hivyo tunapopata fursa ya kukaa pamoja na watu wa Mwanza, kukimbia pamoja na watu wa Mwanza, kwetu sisi ni furaha.
Uzoefu unaonyesha kuwa mbio ni sehemu mojawapo ya vitu vinavyosaidia kuwa na afya bora, ambapo kutokana na umuhimu huo wanamichezo wanahimizwa kushiriki kwa wingi katika mbio hizo. Henry Kavirondo, Michezo na Burudani, Channel 10, Mwanza.
Na asante sana Henry Kavirondo kwa taarifa hiyo ya riadha. Mkuu wa mkoa wa Pwani Alhaji Abubakar Kunenge amepokea vifaa vya michezo vyenye thamani ya shilingi milioni 22 kwa ajili ya mchezo wa UMITASHUMTA katika halmashauri 9 zilizopo katika mkoa wa Pwani. Margaret Malisa ana taarifa kwa kina.
Vifaa hivyo vimetolewa na mjumbe wa kamati ya siasa ya CCM mkoa wa Pwani Alhaji Musa Mansuri, ambapo alivikabidhi wakati wa hafla ya kuhitimisha mashindano ya michezo ya shule za misingi UMITASHUMTA.
Nikupongeze ndugu yangu Musa Mansur kwa kujitolea ulikofanya, na nafahamu wewe ni kada mzuri wa Chama cha Mapinduzi, na haya unayofanya ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Michezo inaleta umoja, mshikamano, afya na mambo mbalimbali, na michezo ni ajira tukitumia katika mambo mengine.
Kupitia mashindano hayo yaliyohusisha wanafunzi 700 ambao waliweka kambi katika shirika la elimu Kibaha, wamepata timu za mkoa zitakazowakilisha mkoa kwenye mashindano ya kitaifa mkoani Tabora.
Kufanya tushinde ni kufanya mazoezi mara kwa mara na mwalimu wetu, kwani mwalimu bora. Tunaahidi kushinda.
Mwalimu alitupa moyo na alituambia tusikate tamaa, tufanye mazoezi mara kwa mara ili tuweze kufanikiwa kupata ushindi.
Kauli mbiu ya UMITASHUMTA mwaka huu ni uimarishaji wa miundombinu ya elimu ni chachu ya maendeleo ya kitaaluma, sanaa na michezo. Margaret Malisa, Channel 10, Pwani.
Wachezaji wa soka la wanawake katika mkoa wa Njombe wamepongeza jitihada za wadau wa michezo mkoani humo pamoja na viongozi wa michezo wanaoendelea kuzichukua za kukuza vipaji vya wachezaji wa kike kucheza mpira wa miguu, hali ambayo imekuwa ikiwapa fursa ya kufikia ndoto zao za kupata ajira katika michezo.
Hayo wameyasema katika uwanja wa mpira wa miguu wa shule ya sekondari Mpechi mjini Njombe wakati wa fainali ya kusaka timu ya soka ya wanawake bingwa wa mkoa iliyozikutanisha timu tatu kutoka wilaya ya Wanging'ombe, Ludewa na Njombe, ambapo timu ya Njombe FDC Queens imefuzu kuwakilisha mkoa wa Njombe katika michuano ya mabingwa wa mkoa katika jiji la Mwanza mwaka huu.
Waendelee kutafuta vipaji tofauti tofauti kwa upande wa watoto wa kike. Waanze kutoa ni kufundisha mpira kuanzia watoto wenye miaka 5 na kuendelea, ili wapate wachezaji wa kike wanaojua kucheza vizuri.
Wazazi wangu walikuwa wananikataza kucheza mpira nikiwa niko darasa la 5. Baada ya kucheza mpira lakini wakaona kwamba nimegain kitu kwa sababu nimecheza timu mbalimbali kama Ruvuma Queens, nimechezea The Tiger pamoja na Warriors ziko Zanzibar.
Wakizungumza mkakati wa kukuza soka la wanawake kutoka kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wa Njombe, viongozi wa chama cha soka la wanawake mkoa wa Njombe pamoja na makocha wanaowanoa wachezaji wa kike wamesema.
Tukiangalia kama timu ya leo imekuja toka Ludewa Ziwani kule, na kuna vipaji sana, ndio maana tumezunguka kila sehemu na tutaweka vizuri, kila ambaye atakuwa na kipaji lazima ataendelezwa.
Baada ya hapo sasa inatakiwa kuwepo na chini ya miaka 15 timu za watoto wadogo. Ina maana yote ya yote ni serikali ina juhudi zake na kuweza kuleta muono namna gani mpira wa kike unakuwa juu zaidi.
Naam, na kampuni ya Azam TV kwa kushirikiana na Power Brush Studio zimezindua filamu ya kisayansi iitwayo Eoni ambayo itaanza kuonyeshwa rasmi Novemba 16 mwaka huu.
Akizungumza katika tukio la uzinduzi wa filamu hiyo, afisa mwendeshaji mkuu wa Azam Media divisheni ya maudhui na utangazaji Yahya Mohamed ameeleza maandalizi ya filamu hiyo hadi kukamilika kwake na mikoa itakayoanza kuonyeshwa filamu hiyo.
Azam Media tumekuwa na maono ya muda mrefu sana ya kushirikiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaendeshwa na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha tasnia ya filamu hapa Tanzania na kuweza kuivusha katika soko la kimataifa kama vile ambavyo tumekuwa tukifanya katika mchezo wa mpira wa miguu pamoja na michezo mingineyo.
Kwa upande wake, mwandaaji wa filamu hiyo ya kisayansi Eddie Msale ameeleza ubunifu uliotumika huku akiwaasa vijana kuamini kuwa kila kitu kinawezekana katika utengenezaji wa filamu za kisasa na zenye utofauti mkubwa.
Ilichukua miaka 6 kutengeneza mchezo. Sasa yani nashukuru Mungu tumemaliza.
Kwa sababu hata mpaka leo nikiona trailer hapo nacheza kwenye nini, kwenye projector, yani bado siamini. Na namuona jamaa huyu, yani kila mtu rebels, watu wanafanya kazi na mimi nikasema, yani kama naota vile. Naona sasa.
Ezekiel Mwambopo, Dar es Salaam.
Naam, asante sana Ezekiel Mwambopo. Hebu kutuangazie sasa kwa uchache wake kwa yale ya kimataifa. Kumbuka ligi mbalimbali barani Ulaya zinahitimishwa na usajili ukiwa unaendelea. Na tunaomba klabu ya Chelsea imemteua kocha wa zamani wa Tottenham na Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino kuwa meneja wao mpya kwa kusaini mkataba wa miaka miwili huku kukiwa na ongezeko la mwaka mmoja zaidi hapo baadaye. Pochettino mwenye miaka 51 anaanza jukumu lake jipya mnamo Julai mosi mwaka 2023 kwa ajili ya kuinoa klabu hiyo iliyofanya vibaya msimu huu ambapo imemaliza katika nafasi ya 12 katika msimamo wa ligi msimu wa 2023 ikiwa nafasi mbaya zaidi kumalizika kwa miaka 25 iliyopita. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa ufundi wa Chelsea Winsley na Stewart, wamesema kuwa Pochettino ni kocha mshindani ambaye amefanya kazi katika viwango vya juu zaidi katika ligi kubwa, na misimamo yake, mbinu zake na kujitolea kwa ajili ya maendeleo yote vyote vilimfanya kuwa chaguo pekee kwao, yani Chelsea wakisema hivyo kocha huyo. Na ndivyo ninavyohitimisha habari za michezo na burudani. Baada ya muhtasari, Esther Amandus Zelamula atakuja kuhitimisha habari kwa siku ya leo. Mimi naitwa Saidi Makala.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aungana na viongozi wengine wa kimataifa kushuhudia kiapo cha rais mpya wa Nigeria Bola Tinubu. Bunge la Uganda latangaza Rais Yoweri Museveni wa nchi hiyo kutia saini muswada wa kupinga mapenzi ya jinsia moja kuwa sheria. Na katika habari za michezo, kuelekea mashindano ya masoko, chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam chaweka hadharani ratiba rasmi ya mechi kati ya timu shiriki.
Mtazamaji, hadi hapa dawati la habari halina la ziada. Shukrani kwa wote mlioshiriki kutazama taarifa ya habari. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa ya habari, bila kumsahau hapa Omega Julius Sykes mkalimani wa lugha ya alama, Beatrice Eric aliwaletea habari za uchumi na biashara. Saidi Makala ameondoka hapa kwa kuhitimisha habari za michezo na burudani. Nami ni Esther Amandus Zelamula, nasema asante na nakusi endelea kutazama vipindi vingine vinavyofuata hapa Channel 10. Uwe na usiku mwema.